Kawaida ya matunda mabivu yakishakuwa,
Marhaba.
lile unalolipenda linalouzwa nunua. Kamenye yake maganda, wajibu wake kuliwa. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza.
Naam.
Mwisho wa mbivu kuoza, ndiyo yake Majaliwa. Matunda yakipendeza, yaivapo sawasawa, faida yanapoteza bila ya kuanguliwa. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza.
Marhaba.
Mabivu yanayong'aa mitini yakiachiwa, upepo unayavaa na ndege hushambuliwa, huangushwa chini pwa, mengine hudonolewa. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza. Zamani ustaarabu uchumwa yakaenziwa, na kufanyiwa hesabu halisi huthaminiwa, wambali au karibu apendaye huziwa. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza. Yanapoanza upevu kulinda twashauriwa, yanapokuwa mabivu ndiyo muda maridhawa, husababisha ubovu yasiposhughulikiwa. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza. Muda wake ukifika, kama hayakutumiwa, yataoza bila shaka, na hiyo mbaya hatua. Matunda huharibika, hakuna asiyejua. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza. Zama hizi si zamani, ajizi tunaingiwa, yanayoanguka chini ni mengi tunaelewa, si kama hatubaini, kuchuma tunachelewa. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza. Wakale walipoona mbivu zinaangaliwa, haraka walizivuna ndani zikahifadhiwa, nyingi zilipatikana bila ya kuharibiwa. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza. Leo ajabu kwa kweli, mbivu za kutarajiwa zihifadhiwe mahali, eti zinakataliwa, sababu kwa zake hali zimekwisha haribiwa. Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza. Maoni yangu tamati kwenu nyote na yatua, Matunda katika miti yanazidi kuchipua, tuyavune kwa wakati, tukwepe kuhujumiwa.
Ndiyo yake Majaliwa,mwisho wa mbivu kuoza.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.